Bwana, hujambo na karibu katika Maira Online TV. Wakati mwingi huu hapa ambao tunadodosa dodosa yaliyojiri kimichezo duniani kote, lakini kubwa zaidi tunayaangaza tu yaliyoshika hatamu ama yale yaliyo trend katika vyombo mbalimbali vya habari, hususani zile habari ambazo zinaandika habari za kimichezo zaidi, na kubwa zaidi ni ubaya ubwela yashika hatamu huko mji kasoro bahari, maeneo ya Morogoro iliyopo stendi ya zamani. Simba wametambulisha jezi zao mpya kama ambavyo tunajua msimu wa 2024-25 tayari huwa hapo wamekwisha ingia. Tunasubiri siku kadhaa tu ligi mbalimbali kuanza, ikiwa ni pamoja na NBC Premier League, ligi ambayo iko juu zaidi katika bara hili hapa la Afrika, ligi ambayo inatokea hapa nchini Tanzania, NBC Premier League. Lakini pamoja na yote hayo, mechi nyingi ama vilabu vingi vimeshatangaza jezi zao mpya za msimu mpya huu hapa, na baadhi tu nitakuletea baadhi ya vilabu ambavyo tayari vimeshaonyesha jezi zao mpya ambazo wataanza nazo katika msimu huu hapa 2024 2025. Nchini Tanzania ni pamoja na timu ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, wenyewe tayari wameshafanya ya kwao huko mji kasoro bahari, maeneo ya Morogoro. Ubaya ubwela, hiyo ndio slogan aliyokuja nayo Simba Sports Club kwa mwaka huu wa 2024 kuelekea kilele cha Simba Day pale Lupaso, maeneo ya jijini Dar es Salaam, maeneo ya Temeke pale, katika uwanja ule wa ambao ndio kilele cha Simba Day kitafanyika hapo. Lakini yaliyojiri kule mji kasoro bahari ni mwenyekiti wa zamani wa Simba Hassan Dalali amesema miongoni mwa mambo ambayo anatamani kuona mkoa wa Morogoro ni kuona unajengwa uwanja mkubwa wenye hadhi ya kimataifa ili timu hiyo, yani wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, wahamie hapo mji kasoro bahari. Nadhani ulikuwa ni sehemu tu ya utani wa mwenyekiti wa zamani wa Simba Hassan Dalali. Sidhani kama linaweza kuwa ni kubwa kihivyo kwa timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi kuhamia mji kasoro bahari, yani makazi yao yakawa huko moja kwa moja. Anyway, Dalali amesema hayo katika stendi ya zamani mjini Morogoro muda mfupi tu baada ya msafara wa Simba kuwasili ukitokea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuzindua wiki ya Simba Day, ikiwa ni pamoja na kutambulisha jezi za msimu ujao wa 2024 2025 kwenye hifadhi ya taifa ya Mikumi huko. Mwanzilishi huyo wa Simba Day amesema Morogoro ni sehemu pekee ambayo Simba iliwahi kutangaza ubingwa mara mbili mfululizo wakati akiwa kiongozi, hivyo ina historia nzuri na mkoa huo. Katika tukio hilo hilo lilikwenda sambamba na msanii wa Bongo Flava Ali K Folili Alikiba kutambulishwa na afisa habari wa Simba Ahmed Ali mjini Morogoro kuwa ndiye mtumbuizaji kinara katika tamasha la 16 la Simba Day kama ilivyokuwa msimu uliopita. Semaji hilo la kafu kama ambavyo linapenda kujiita lenyewe, amekuwa akipenda kujiita Ahmed Ali akitangaza Alikiba akisema, mabibi na mabwana, nasema hivi, Alikiba ndiye atakayetumbuiza Simba Day. Mara baada ya kutambulishwa, Kiba alipanda jukwaa kuu na kuwasalimia mashabiki wa Simba ambao wajitokeza kwa wingi katika stendi hiyo ya zamani mji kasoro bahari ya Se. Na kuletea baadhi ya vilabu vya EPL na MLS, ligi ya Marekani, ambavyo mpaka sasa vimetambulisha jezi zao mpya katika msimu mpya huu hapa 2024 2025. Mtiririko wa jezi unafuatana na jina la klabu pamoja na jezi husika. Unachotakiwa kufanya katika hii channel, chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe. Chini ya mbele ya neno subscribe kuna icon ama bell icon. Unaweza ukaitani on ile bell icon. Kufanya hivyo maana yake utakuwa wa kwanza kupata notification kwa kila video mpya ambayo tutakuwa tunaiachia katika channel hii muda na wakati wowote. Kukuandalia makala hii hapa ya michezo, mimi ni Miraji. Niseme tu wakati huu tumeanza na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kama ambavyo unaona ni unyama unyama kwelikweli. Ukisikia ubaya ubwela, ni ubaya ubwela kwelikweli. Hii hapa.